Aliyeshika hatamu mnamo Novemba mwaka 2015, Mrisho Kikwete anawania kipindi cha pili na cha mwisho cha miaka 5 katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28.
Chama tawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi, kiliandaa mkutano mkuu wa hadhara katika jiji kuu la Dodoma kuzindua kampeni ya kuchaguliwa tena kwa Rais John Magufuli. Magufuli alisema muhula wa pili utazingatia zaidi uimarishaji kiwango cha uzalishaji wa kitaifa kufikia ukuaji wa asilimia 8 kwa mwaka huu na kupunguza mfumuko wa bei.
Kama tulivyo hapa leo kwenye uwanja huu, simuoni hata mmoja aliyevaa barakoa. Hii ni kwa sababu Mungu ametenda. Hii ni kwa sababu Mungu anatupenda Watanzania. Tulimuomba kwa pamoja madhehebu yote na tukamshukuru kwa pamoja. Kazi ya Mungu haishindwi.
Magufuli anatazamiwa kupingwa na wagombezi wengine 14 katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, huku wachanganuzi wakisema mgawanyiko wa upinzani unaimarisha fursa yake ya kuchaguliwa tena. Miongoni mwa wapinzani wake ni Tundu Lissu aliyerejea nyumbani majuzi kutoka Ubelgiji alipopewa matibabu maalum baada ya kunusurika kifo katika jaribio la kumwangamiza mnamo mwaka wa 2017 alipopigwa risasi mara 16.